Kupewa utukufu. Roho Mtakatifu ambaye amekaa kwenye nafasi ya Yesu Kristo, yeye atamtukuza Yesu kupitia wewe na mimi, na ili Roho Mtakatifu ashuke na kutenda makuu na maajabu, Yesu anatakiwa atukuzwe. Kwa hiyo tutajifunza somo linalohusu kumtukuza Yesu Kristo. Tutasoma maandiko kama mawili na mifano mingine kadha kwa muda huu maalum mfupi tulionao wa kuisikia sauti ya Mungu wetu. Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39. Sauti ya Mungu iliyonakiliwa katika maandiko matakatifu inasema kama ifuatavyo: Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Hiyo sentensi ndiyo tunayoisikia au iongelea asubuhi ya leo. Yesu alikuwa hajatukuzwa, ndiyo maana Roho hakuwa ameshuka, hakushuka na hatashuka kama Yesu hatatukuzwa. Yesu anapaswa kutukuzwa, kusifiwa, kuinuliwa, kutangazwa makuu ukuu wake ni upi, matendo yake ni yapi, anaweza kufanya nini, kumweleza Yesu kupitia nyimbo, kupitia maneno ya kinywa chako, kupitia shuhuda zako. Kumtukuza Yesu kunasababisha Roho Mtakatifu ashuke, kunasababisha nguvu ya uungu ishuke. Ndiyo maana Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuangalia aibu na vifungo na mateso waliokuwa nayo, lakini waliona ni tuko mahali ambapo ni sahihi kumwinua Mungu. Wakaanza kusifu, wakaimba, wakasifu. Mara baada ya Mungu kusifiwa, alishuka katika namna ambayo imebakia historia leo. Na wako watu ambao hawaamini kama kweli, je, inawezekana milango ya gereza ifunguke, ivunjike kabisa, ifunguke vifungo vya watu kabisa? Ni kweli au ni historia tu imeandikwa kwenye Biblia ili kuonyesha kwamba labda Mungu anaweza? Ni kweli tukio lilitokea duniani. Kuna watu wanaitwa ni Wakristo, nawezekana wananisikiliza hata hapo wananisikiliza, lakini huamini kama kuna uhalisia kwamba milango iliyofungwa kisasa na alafu ifunguke yenyewe ijifungue, alafu watumishi wa Mungu watoke mle ndani, wakati askari wengine wamelala, labda wengine fofofo wanafunga na pingu zinakatika. Hivi inawezekana? Kuna watu wanawarakini, lakini mashaka ya mwanadamu hayawezi kubadilisha uhalisia na utendaji wa Mungu. Mungu anataka asifiwe ili ashuke kumhudumia mwanadamu. Angalia tu watu ambao wametumia, niseme, ujanja wa kibinadamu tu wa kawaida. Naweza kaja akakusifu, akakusifu, akakusifu. Unaweza sana wewe, hakuna kinachokushinda. Anakusifu, akimaliza kusifu ndio anaomba, bwana, naomba nikopeshe shilingi 5,000 tu. Zile sifa alizokupa lazima utamkopesha. Huyu ni mwanadamu tu wa kawaida. Sasa amekopi tu kutoka kwa kile ambacho Mungu, ili Mungu aweze kutenda maajabu yake, Mungu anataka kusifiwa. Na watu wanaokataa zile sifa wanajiharibia sana. Daudi alikuwa mfalme, akajimimina kwa Bwana, akasifu, akasifu, akasifu. Mke wake akajisikia vibaya kama ameaibishwa, akamwambia, wewe mfalme mzima ulikuwa unajinengua pale kwa watu na nini hivi na hivi kabisa. Moyoni mwake akanung'unika, akajisikia vibaya. Mungu akampiga utasa yule mama mpaka kufa kwake hakuzaa, kwa sababu Mungu anasifiwa Alafu kuna watu wanaumia kusifiwa kwa Mungu. Mungu anahitaji sifa, anahitaji achukue utukufu wake. Mambo anayoyatenda lazima Mungu ajulikane ametenda, sio elimu yako imetenda. Wako watu wanachukua utukufu wa Mungu kwa sababu ya PhD yangu, kwa sababu mimi nina umri huu, kwa sababu mimi hivi na hivi. Kwa hiyo watu wanachukua utukufu wa Mungu badala ya kumuinua yeye ambaye amekusababisha kukuwezesha. Katika Yohana hii 16 na ule mstari wa 13 na wa 14, sauti yake Mungu inasema kama ifuatavyo. Yohana 16 na mstari wa 13, 16 mstari wa 13 na 14, anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi. Hiyo sentensi hiyo. Yeye atanitukuza mimi, maana yake Roho Mtakatifu atamtukuza Yesu kupitia huyo mwanadamu aliye na Roho Mtakatifu, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa hiyo tunajifunza umuhimu wa kumtukuza Yesu Kristo, Mungu Baba. Yale ambayo yanatendeka, hata shukurani tunazozitoa, unaposimama na kutangaza shukurani yako mbele za Mungu, maana yake unampa utukufu yeye, kwamba umewezeshwa. Kwa nini unashukuru? Nashukuru nimevushwa katika haya na haya, namshukuru Mungu. Kwa hiyo tendo la kushukuru linawakilisha utukufu kumwendea yeye ambaye unatoa shukurani kwake. Kwa hiyo kumshukuru Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukufikisha katika kilindi au kilele cha kutukuza, cha kumshukuru Roho Mtakatifu. Siku moja kule Tabora nilipokuwa nimekwenda kufanya huduma, ushuhuda huu nimeutoa mara kadhaa. Baada ya kumaliza kufanya huduma, tukiwa na mchungaji mwenzangu, Mchungaji Deus Odero, ambaye aliyesimamia wakati wa uhamasishaji kununua magari, ile gari ambayo mlininunulia. Kwa hiyo nilikuwa nimekwenda kufanya semina pale kanisani kwake. Baada ya kumaliza saa jioni tunarudi, njia tuliokuwa tunapita pembezoni kulikuwa kuna taarabu, kulikuwa watu wanacheza sijui taarabu hiyo na nini, watu ni usiku huo ndio tunapita katika ile njia. Pembeni kulikuwa kuna nyasi nyingi na kama kijipolipori fulani hivi, nyasi ambazo hazijasembuliwa na kutolewa. Basi tumefika pale, ghafla nyoka akatokea, nyoka mkubwa mithili ya mkono na mrefu. Nyoka alikuwa mkubwa. Basi mimi nikaanza kumshambulia kwa mateke, nikiruka huku na basi yule nyoka anainua kabisa kichwa, anaruka hivi anataka nigonge. Baadaye akachoropoka akaingia kwenye nyasi, nikakimbia kwenye nyasi, mwenzangu akawa amesha chomoka na kukimbilia mahali pengine pembeni. Basi mimi nikaanza, nilipomfuata yuko kwenye nyasi nikamfaulu kumpiga teke la tumbo, akarudi tena barabarani kule. Wale watu wa taarabu wote wakatoka kule, wametoka wanakuja wanashangaa, jamaa ajabu, jamaa ajabu. Anafikia labda mganga huyu vipi? Yule nyoka mpaka nikafaulu kumuua. Nimeua nyoka wengi hata kwa mikono, nyoka wakubwa mrefu anazidi hata urefu wangu na unene. Nimeua kwa mikono na mateke. Nimeua nyoka kadhaa. Kwa hiyo basi nikafaulu kumuua yule nyoka. Wale watu walikuwa wanashika, jamaa huyu jamaa hatari. Mimi nikawaambia sio mimi. Basi baadaye nikaweka pause. Wakaanza mbona kama ni yeye alikuwa nani? Nikawaambia baada ya kuweka kapause kale kupita kale, nikasema ni Yesu aliye ndani ndio amefanya, ndio. Jamaa wakacheka, Yesu kaua nyoka, nyoka. Yesu, Yesu, Yesu kaua. Sasa wakanigeuzia kibao, Yesu kaua nyoka. Lakini mimi nilimpa utukufu Yesu kwamba sio kwa sababu ya ujanja wangu, ya nguvu zangu, labda nina utaalamu wa kuua nyoka, lakini ile nguvu iliyo ndani ya uungu iliyokuwa inatoa mamlaka na amri ndiyo iliyoniwezesha mimi kumuua yule nyoka. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakutumia kufanya vitu kadha wa kadha, Unachukua ule utukufu ukipelekea labda chuo nilichosoma, ndio maana nimeweza kufanya haya. Unapeleka utukufu kwenye chuo, unapeleka utukufu kwenye elimu, unapeleka utukufu kwenye ukoo, sisi ni magenius sijui na nini. Unapeleka utukufu yale ambayo Mungu amekuwezesha. Yohana 15 mstari wa 5 anasema, Yesu anasema bila yeye hamuwezi kufanya neno lolote. Yote unayofanya hayo, neno lolote, yani ni uwezesho wa nguvu ya uungu. Mungu anahitaji utukufu. Kwa hiyo bila kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, utaingia katika hatua mbaya mbaya nyingi za kuchukua utukufu wa Mungu. Utaishi maisha ya uregevu yasiyo na ujasiri wa kimungu. Ili uweze kuwa mtu aliyekamilika kiroho, mwenye safari ya kwenda mbinguni, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Na Roho anaitwa Roho Mtakatifu, maana yake anaingia mahali patakatifu. Mtu aliyeokoka, aliyesafishwa kwa damu ya Yesu, ndio Roho anaingia. Roho hawezi kuingia kwenye uvuta sigara. Roho hawezi kuingia kwenye dhambi. Ndani ya moyo kuna makando kando, alafu kwamba tu kwa sababu ninaomba, ninasoma sana Biblia, basi tu Roho Mtakatifu nitampokea. Hautampokea. Anaitwa Roho Mtakatifu, sio mtakafujo, mtaka vitu. Roho Mtakatifu. Ndio maana Petro alipokuwa anahubiri katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari 37 hadi 39, wale watu wakatekewa, wakasema, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na Yohana, tufanyeje ndugu zetu? Akawaambia, tubuni kila mmoja wenu, nanyi mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu, maana kipawa hiki ni kwa ajili yenu, kwa wote walio mbali na kwa watoto wenu. Mtapokea kipawa hiki, ni kwa ajili ya watu wote watakaoitwa na Bwana, wote watakaookoka. Kwa hiyo wokovu ndio ufunguo wa moyo kuwa safi, ili Roho Mtakatifu aingie. Kwa hiyo bila kuokoka, na kama utaishi maisha ya uficho na vichocholoni ya kidhambi ya kujificha, hautaweza kupokea Roho Mtakatifu maisha yako yote. Utabakia kama ni kukariri lugha na kuiga lugha tu na kusema sema tu. Unaponena kwa lugha, hali ya hewa inabadilika, maana yake kiroho chako kinakuwa katika mkao maalum wa kimungu. Unauona ule uwepo wa kimungu unakuwepo unaponena kwa lugha. Biblia inasema faida za kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ana take place. Roho Mtakatifu anachukua nafasi ile ya Yesu ambaye angelikuwepo ya kufanya vitu, ya kusema kwamba ombeni, majaribu yanakuja, ombeni, mtaanguka majaribuni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachukua nafasi ile ambayo Roho Mtakatifu ile ambayo Yesu angelifanya au angelisema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza katika maongozi thabiti, maongozi ya uungu, sio ya ubinadamu, maongozi yenye nguvu ya kimungu, yenye macho ya kimungu. Biblia inasema kwamba Paulo alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu, kuna kujaa, umejaa. Anasema alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu, akamwona mchawi ndani ya kusanyiko anaroga watu wasiamini neno. Akamwambia, ewe Elima, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka, uwe kipofu kwa muda. Baada ya kuwa amejaa Roho Mtakatifu, akaona vitu vya kiroho. Filipo alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu, akaona mbingu zimefunguka, akasema, naona mbingu zimefunguka, mwana wa Mungu amekaa mkono wa kuume wa Baba. Wakakasirika. Wakati huo Paulo ndio mwandishi huyu ambaye alikuwa Sauli sasa, akakasirika, akatoa amri, wakachukua mawe makubwa, akaanza kumbonda mpaka anakata roho pale, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Anamwombea na Paulo, yale maombi yakaingia katika moyo wa Mungu. Paulo anaondoka, Sauli anakwenda Dameski kwenda kuwakamata wanafunzi wengine. Yesu akamtokea njiani. Maombi yaliyoombwa na mtu wa Mungu, jinsi gani maombi yanasababisha watu waokolewe. Watu wengi wanaponywa, wanaokolewa. Tunafanya mara nyingi mikutano, ushuhudiaji, nguvu ya maombi. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuongoza. Roho Mtakatifu akamwongoza Filipo. Filipo akaliona gari limesimama, ndani yake kuna Mkushi ametoka bara la Afrika, amekwenda kuhiji.
Yerusalemu. Filipo akalikimbilia ile gari, Roho wa Mungu akamwambia nenda haraka. Filipo akaenda mbio kwenye ile gari, akamkuta anasoma kitabu, anasoma chuo cha Isaya. Akamuuliza swali, je, umeelewa hayo unayoyasoma? Yule mtu akasema nitaelewaje nisipopata mtu wa kunitafsiria? Akamwambia ingia kwenye gari, akaanza kumtafsiria, akaanzia andiko hilo hilo kumhubiri. Yule mtu akakubali kuokoka. Basi palikuwa na maji, akasema maji si ni haya, kitu gani kinanizuia nisibatizwe? Akasema kama unaamini kwa moyo wako, umeamua kabisa, inawezekana. Wakateremka, sio akaenda kuchota maji kwenye kikombe akaja kumnyunyizia, wakateremka ndani ya maji, akaenda akambatiza. Walipokuwa wanapanda kutoka majini, Roho Mtakatifu akamnyakua Filipo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi zote za huduma, vipawa vyote tulivyokuwa navyo. Hakuna kipawa utakachokiita cha Mungu ambacho hakijatoka katika uzao wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila kuwa na Roho Mtakatifu utapata huduma gani? Utapata karama gani? Utafanya vitu vya kibinadamu, vya kawaida ya kibinadamu tu ambavyo tunasema ni vipaji, kwamba huyu mtu ana kipaji cha uimbaji, hajaokoka lakini ana kipaji cha uimbaji, hicho ataimba. Akishamkabidhi Yesu maisha yake kaokoka, basi haitwi tena kipaji, inaitwa hicho ni kipawa cha uimbaji. Kwa hiyo mzalishaji wa kuweka muhuri na kuviweka wakfu vifaa hivyo vya kimungu vifanye kazi ni Roho Mtakatifu. Ndio anamimina mafuta ambayo hayaonekani kwa namna ya kibinadamu, lakini mafuta yanamiminwa kwa yule mtu, ile kazi na ile huduma inakuwa ya kimungu, inafanyika katika hali ya kimungu. Na ndio maana ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23 na 24, anazungumza kuhusu kazi za tunazozifanya mtu aliyeokoka amejaa Roho Mtakatifu, kazi anayofanya iwe si ni ualimu, iwe si ni ajira yoyote, biashara yoyote, kazi yoyote unayoifanya, iwe ya serikali, ya kampuni, unayoifanya kazi yoyote, anasema unapaswa kuifanya kama kwa Bwana. Maana yake ni kwamba sura yako na kazi ile unayoifanya inachukuliwa kwamba je, watu waliookoka wanafanyaje kazi hii, na huyu ambaye hajaokoka je, anayefanya kazi, kuna tofauti gani? Mtu mwenye roho wa Mungu. Ndio maana Farao akauliza swali akasema, tutampata wapi mtu mwenye roho ya miungu kama huyu? Mtu mwenye roho bora kama huyu, tumuweke kwa jambo hili. Walikuwepo wengi watu ambao lakini anasema tutampata wapi? Kwa hiyo ikaonekana mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu, ndio anapaswa ashike ile nafasi. Hata Daudi maneno hayo hayo yalizungumzwa, naye akawekwa kwenye nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ana roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwezesha kubuni vitu, kufanya kazi ya kimungu katika viwango vya sahihi vya kimungu anavyotaka. Maana kuna kazi zinafanyika ambazo hazina viwango vya uungu au kufikia kwenye kile kufikia kwenye ukamilifu unaotakiwa. Kwa hiyo zinafanyika katika hali ya uregevu. Ndio maana Yeremia 48 mstari wa 10 anasema afanyie kazi ya Mungu kwa uregevu na awe amelaaniwa. Amefanya kazi kabisa ya Mungu, lakini analaaniwa tena. Hatakiwi kufanya kwa uregevu. Sasa ili afanye kwa ujasiri na kwa ukamilifu, anatakiwa aweje? Anatakiwa ajazwe Roho Mtakatifu. Ndio hiyo huduma, ndio hiyo kazi ataifanya kwa ukamilifu, kwa viwango vinavyohitajika vya kiroho. Sio ili mradi tu jambo la kimungu limefanyika tu. Mungu anataka ubora, Mungu anataka ukamilifu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kufika kwenye viwango hivyo. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtukuze Mungu. Mara zote au mara nyingi tunasema tunapokwenda kuombea watu, sema asante Yesu, asante Yesu, mtu anai, asante Yesu, haleluya. Alivyokuwa naomba tu anarudia maneno hayo, anashangaa ulimi kama unakosea, anaanza anasema kama anatulia tena tena aanze. Kumbe hapana, hatakiwi kuacha. Unaposema hata asante Yesu, asante Yesu, unaona kama ulimi unataka kukosea maneno kuyatamka, wewe endelea kujiachia tu. Maana yake Roho Mtakatifu anataka uwe kwenye motion, uwe kwenye mwendo, ili ndio akupe lugha. Ukisoma katika Mathayo anasema walipoanza kuomba pale ndio Roho Mtakatifu aliwajalia. Kwa hiyo lazima uombe, huwezi kunyamaza kibubu eti Roho Mtakatifu aje ashike mdomo aanze kukunenesha. Unatakiwa uwe katika kuomba, uwe katika kutukuza. Unamtukuza, asante Yesu, Haleluya, matendo yako ni makuu. Unaanza kueleza pale sifa zake, unaomba. Basi unapojiachia kwa moyo wa dhati wa kumaanisha unataka nini, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Utanena kwa lugha, utafurika mafuriko makuu. Na vipindi vingi vya mwanzo wanaponena kwa lugha wengi unakuta mara nyingine anashindwa kujicontrol, anashindwa kujitawala. Mara nyingine tu anamtuliza tu, hata anataka kusalimia tu Bwana asifiwe, unashangaa ananena tu kwa lugha, ananena tu kwa lugha. Sio kama anajifanyisha. Yaani ule nguvu, ule uwezo ambao umeingia ndani unakuwa ni katika viwango ambavyo basi anakuta hawezi kujitawala. Lakini cha msingi ni nini? Ni kupokea nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu, ili maisha yako ya wokovu yatembee katika usahihi. Nje ya hapo hautaweza kutembea katika ushindi. Utauona mara nyingine wokovu ni mzigo. Utaona kuna starehe ambazo umekatishwa. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, hata wengine wanaingia kwenye mastarehe fulani, anawashangaa wenyewe, wanamhurumia, yaani wewe mara kanisani tu hivi na hivi, umeacha hivi na hivi. Wenyewe mioyo yao imechemka na vutwa kuingia kwenye matamana na utendaji wa, lakini wanashangaa mwingine ndio hana habari. Ndani yake kuna nguvu ya uwezesho. Sio swala la kujifanyisha kwamba sijui unajikazakaza na nini. Kuna nguvu ya uwezesho ambayo ni ya Roho Mtakatifu, ni Mungu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo tamani, tembea na Mungu Roho Mtakatifu ndani yako, utaona makuu ya uungu yanavyotenda kazi ndani yako. Funika macho yako sasa iweze kumuomba Mungu kwa dakika hizi, ili wakati umefunika macho yako na kutafakari, jiulize, Yesu akishuka sasa utakwenda wapi? Yesu akishuka sasa utakwenda wapi? Kuna watu ambao walikufa katika maeneo ambayo hayakutegemewa mtu aondoke duniani. Hawakuwa na wazo kwamba sasa ndio naondoka. Kuna watu wamekufa kwa ajali. Alikuwa anakwenda kwenye sherehe, alikuwa anakwenda kwenye mambo mazuri, lakini amejikuta ameondoka duniani. Ni kwa sababu ratiba yake imefika. Ratiba yako, je, unajielewa? Ni lini? Inawezekana leo ni siku yako ya mwisho kuishi duniani. Haujui. Yawezekana kabisa. Kesho hautaiona ambayo watu watakuwa na mipango na kuyaishi, hautaiona. Yawezekana. Je, unautafsiri vipi moyo wako katika kumpenda Mungu? Unajifahamu. Huwezi ukapanda mchicha ukategemea kuvuna bangi. Huwezi kupanda vitunguu ukategemea kuvuna cabbage. Kila ulichopanda ndicho utakachovuna. Ukipanda wokovu utavuna uzima wa milele na furaha ya milele. Ukipanda kutokuokoka